Wangu hapa katika kitongoji cha Palestina umekuwa wenye baraka, unaweza kusema. Nimepokelewa na watoto wengi, baadhi yao wanatoka katika boma la mzee Edward Oletengesi Leitayo ambaye ndiye mwenyeji wangu hapa. Watoto wakitega vichwa vyao ili nami ni wasabahi kwa lugha ya Kimasai, subai, nao wakiitikia ipa. Kisha nikakaribishwa na wanawake waliovalia mavazi rasmi ya kumkaribisha mgeni huku wakiimba lahaja za Kimasai. Na ukitaka kujua utamu wa ngoma, sharti ungie ucheze. Kama ambavyo tunajua sote kwamba moto ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, lakini ugunduzi wa moto katika karne nyingi zilizopita ulimaanisha jambo la maana zaidi katika ugunduzi, katika historia ya ugunduzi. Na hivi leo nimefika hapa katika kitongoji cha Palestina kuangalia maendeleo ya historia hii muhimu ambayo ilianzisha hatimaye shughuli nzima ya upikaji au uchomaji. Ilianzia wapi? Ninao viongozi hapa wa kijiji hiki ambao wananidokeza namna ambavyo historia ya moto ilianza.
Kwa hiyo desturi ya moto imetokana na kutembea katika maeneo mbalimbali na hakuna kitu cha kuchomea nyama jangwani, porini, wakaja kusema ngoja tutafute namna ya kufanyaje. Zamani walikuwa wanakula nyama mbichi. Sasa baada ya kupita porini wakaona hii sio, wakabuni namna ya kupata moto, wakapekecha mpaka kwaja kupata.
Miti ya indarakwai ndiyo hutumika katika kutengeneza moto. Kinachofanyika hapa ni kupekecha vijiti hivi hadi vipate joto ambalo hatimaye litatoa moshi na baadaye kipande cha mkaa kitameguka kutoka kwenye mti huo na ambacho kitawekwa kwenye nyasi kavu na kupulizwa kidogo tu ili moto uwake. Ili kupata moto wa kupikia, sharti akina mama washiriki kutengeneza moto huo.
Ndo. Ndo. Osera ndo. Yang lo sera yang.
Na kama nilivyokudokeza, moto unaopatikana hapa moja kwa moja unaingizwa ndani tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye mafiga.
Amedire.
Miaka ya nyuma huko watu waliazimana moto. Kama kuna moto uliazimwa nyakati zile, basi ujue kilichoazimwa ni hii miti ya jamii ya Ndarakwai ambayo ilionekana kama ni kiberiti muhimu kabisa nyakati zile.
Hii ukikosa unakwenda kwa fulani, unakwenda kutoa moto yako, unapekecha, ukimaliza unarudisha nani yangu.
Na yeye anakaa na ule moto wake sasa.
Na yeye anakaa na ile moto yake. Na ukikaa na ule moto sisi zamani unatafuta ile gogo likubwa. Ile gogo ikishika moto, ukifanyia ikimalizika, ile moto unaweka kwenye majifu, kesho yake utakuwa utaendeleza.
Jamii za kale za Afrika zikiwemo za Kimasai zilikula nyama mbichi, lakini ugunduzi wa moto uliasisi zama mpya za kula nyama iliyochomwa au iliyopikwa.
Popote nitakakoenda, hapa ndio na moto.
Kwa hiki ndio kiberiti.
Hiki ndio kibiriti changu cha asili. Hii ni kama kasha la kibiriti. Hii ni kama njiti ya kibiriti.
Wafugaji wa Kimasai wanaishi maisha ya kuhamahama pori hadi pori. Hivyo kupekecha vijiti hivi ili kupata moto, kujihami na baridi pamoja na wanyama wakali ni utamaduni ambao unadumishwa hadi hivi leo.
Ndio hivyo tunapotumia, kwa sababu tunapokwenda mbali lazima tunatumia na moto kwa ajili ya pale unapokwenda lazima una uhakika kula.
Sisi kwa sasa hivi tunaendeleza utamaduni zetu kama babu zetu walivyo tutunzia hadi muda huu. Kwa hiyo na sisi tunaendeleza hadi kizazi kingine kije kutumia.
Kama una kiberiti ambacho nakitumia nyumbani kwako na pengine hujui historia muhimu, basi uje hapa katika kitongoji cha Palestina kwenye kijiji cha Sanya Station wilayani Hai, bila shaka utajifunza mengi. Mimi ni Enos Masanja, Habari Weekend, Kilimanjaro.